Matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Nikukaribishe sana kwenye sehemu ya 13 na sehemu ya 14 simulizi yetu hii Moyo Wangu Kiapo Changu. Ila kabla tujaendelea, kwanza niseme sorry kwa kutokuwa hewani kwa siku kadhaa hizi, na imesababishwa na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, niseme sorry sana, ila tutaendelea na simulizi mpaka pale itakapokuwa imefika tamati. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu hii hapa ya 13 na ya 14. Ila ningependa kidogo tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, ile sehemu ya 11 na ya 12, tuliona pale mwishoni kabisa kwamba Prince na Mr. Julius walikuwa wameelekea pale kijijini pale kwa ajili ya Prince kwenda kuangalia makaburi ya wazazi wake, kwa sababu tayari alikuwa ameshajua kwamba yeye ni nani na nini ambacho kilikuwa kimetokea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa Prince alipokuwa amekwenda pale kijijini kwao, tuliona pale bibi mmoja alikuwa ametoka pale nje na kumwambia Prince kwamba yeye ni damu yake. Sasa mpenzi msikilizaji, hatukujua kwamba huyo bibi ni nani na kwa nini alikuwa amemwambia Prince kwamba yeye ni damu yake, na tunajua kabisa kwamba Prince alikuwa hataki kwamba mtu yeyote ajue kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, karibu sana kwenye sehemu ya 13 na ya 14. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti na vile vile ni mwandishi wa simulizi ya Moyo Wangu Kiapo Changu. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi mpenzi msikilizaji, ni kukaribishe sana na usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike pamoja na kukomenti. Mshirikishe mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 13 na ya 14 simulizi Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, baada ya yule bibi kuzungumza ile kauli ile, kila mmoja alikuwa akimshangaa, na hata Prince mwenyewe alikuwa akimshangaa kwa sababu hakujua yule bibi ni nani. Yaani kama kumuona alikuwa amemuona miaka mingi ambayo imepita kipindi hicho Prince wazazi wake walipokuwa hai, yani Mr. Ludovic. Sasa yule bibi yeye aliendelea pale kumng'ang'ania Prince mpaka baadhi ya watu wakaja pale na kumtoa, kisha wakamrudisha ndani kwake, bila kujua kwamba yule bibi alikuwa akimaanisha kweli kwamba Prince alikuwa ni damu yake. Ni nani yule? Aliuliza Prince baada ya yule bibi kupelekwa ndani. Yule bibi alifiwa na mwanae miaka mingi nyuma, na hapo alipata na ugonjwa, hasa baada ya kuona maiti ya mwanae kwamba haina kichwa. Kusema ukweli, umefanana sana marehemu Ludovic, ndio maana alipokuona amekufananisha, alisema mzee mmoja baada ya hali kidogo pale kutulia. Basi Prince alijikuta kama akikutwa na huzuni fulani hivi baada ya kugundua kwamba yule ambaye alikuwa amekuja pale alikuwa ni bibi yake, ambaye alikuwa ni mama mzazi kabisa wa baba yake. Kiukweli Prince alikuwa akitamani sana kusema kwamba yeye ni nani na amekuja pale kwa dhumuni gani, lakini Prince alikuwa akiogopa sana kusitishiwa mpango wake ule kuelekea Brazili. Mpango wa Prince ulikuwa ni kwenda kumtafuta msichana mrembo Princess, na vile vile kwenda kumtafuta mbaya wake ambaye ni Mr. Johnson. Naomba nikaongee na bibi, alizungumza Prince na kumfanya kila mtu amshangae kwa sababu hakumuelewa Prince alikuwa akimaanisha kitu gani. Ukaongea naye kitu gani?
Aliuliza mzee mmoja. Napenda kwenda kumfariji kwa sababu amenifananisha na mwanae. Acha niende nikamuone kwanza nikamfariji, Prince alizungumza. Sasa baada ya Prince kuzungumza maneno hayo, alisimama pale na kuelekea mule ndani ambacho kwenye kile chumba alichokuwa akiishi yule bibi. Lakini Mr. Julius pamoja na mke wake walikuwa wameshajua kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea, lakini Prince alishakataa kwamba hataki mtu yeyote ajue kwamba yeye ni nani. Basi Prince aliingia pale chumbani pale na alimkuta yule bibi akiwa amekaa pale kitandani. Na muda huo yule bibi alikuwa akilia. Pembeni mwa bibi huyo palikuwa na binti mmoja hivi ambaye alikuwa na umri kama miaka 13. Ni binti ambaye alikuwa akimwangalia bibi huyo. Basi baada ya Prince kuingia kwenye kile chumba, yule bibi alinyamaza kulia na kumtolea macho Prince. Alikuwa karibu yake, lakini wala hakuongea neno lolote zaidi. Aliendelea kudondosha chozi ambalo Prince mwili wake ulimfanya usisimke. Prince alitamani sana kujitaja kwamba yeye ni nani, lakini roho yake ilikuwa ikisita. Na Prince alikuwa akitamani sana kutimiza lengo lake la kuelekea nchini Brazil ili kwenda kumuona msichana mrembo Princess. Prince alikuwa akihisi kwamba labda angejitaja kwamba yeye ni nani, labda angejitaja kwamba yeye ni mtoto wa marehemu Ludovic. Sidhani kama kuna ndugu zake wangeweza kumruhusu kwamba aelekee nchini Brazil kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi. Alikuwa akihisi kwamba kila mmoja angemzuia. Bibi, Prince aliita na kumfanya yule bibi masikio yake azibuke. Mjukuu wangu. Yule bibi aliitika na alikuwa akifuta machozi yake. Kwa nini unasema kwamba mimi hapa ni damu yako? Prince aliuliza. Wewe ni mtoto wa mwanangu. Mimi naujua uzao wangu wote. Hakuna damu yangu itakayorudi hapa bila mimi kujua. Hata kifo cha mwanangu ambaye ni baba yako nilikijua kabla kijamfika, alisema yule bibi na kumfanya Prince amshangae. Bibi, ulijuaje kifo cha mwanao? Aliuliza Prince. Kwanza usiseme mwanao, sema baba yangu. Yule bibi alimrekebisha pale Prince. Sawa bibi, ulijuaje kifo cha baba yangu? Prince alimuuliza. Katika watoto ambao nilikuwa nikiwapenda sana ni Ludovic. Sio kwamba watoto wangu wengine nilikuwa siwapendi, hapana. Ila Ludovic nilikuwa nampenda kwa sababu alikuwa ni mpole na alikuwa tofauti kabisa na wenzake. Siku ambayo anafariki niliziona ishara nyingi sana, lakini nilijaribu kuzipuuzia. Lakini ishara ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi ni ishara ile picha unayoiona pale mbele. Ile picha ilikuwa inakaa hapo ukutani. Lakini siku nilipokuwa nimeingia ndani, picha ile ilidondoka, na baada ya kwenda kuiokota ilikuwa imepasuka, na upande wa baba yako ulikuwa umechora alama ya X. Hapo nilipatwa na wasiwasi. Ile bibi alizungumza kisha kameza mate, alafu akaendelea kumhadithia pale Prince. Kusema kweli niliogopa sana baada ya kuona kitu kile, sababu haikuwa ishara nzuri. Nilijitahidi sana kuficha hisia zangu za wasiwasi, lakini nilishindwa na kujikuta nikilia bila hata sababu. Na kweli baada ya masaa mawili tuliletewa taarifa kwamba mwanangu Ludovic ameuawa. Hapo ndipo nilichanganyikiwa, na mpaka leo hii ndio nanyanyuka hapa kitandani kwa mara ya kwanza, alizungumza yule bibi.
Prince wala hakuwa na neno la kuzungumza kwa sababu yule bibi alikuwa ameshasema kila kitu na alikuwa amezungumza bila hata kubahatisha. Kwa hiyo Prince alikuwa akijifikiria mara mbili mbili kuhusu kusema ukweli kwamba yeye ni mtoto marehemu Ludovick au anyamaze kimya. Sasa yule bibi akugandua macho yake kumtazama pale Prince, sababu bado alikuwa akimchunguza ili kujua ni kitu gani ambacho alichokuwa kikiwaza. Wewe ni mjukuu wangu, ila siku ukitaka kuniambia ukweli utakuja kuniambia, alizungumza yule bibi na kulala pale kitandani. Prince alijikuta akifikiria mengi sana kuhusu kuzungumza ukweli, lakini kuna kitu kilikuwa kikimwambia kwamba asiseme ukweli kwa sababu ukweli wake ndio ungeweza kusitisha safari yake ile. Sura nzuri ya msichana mrembo Princess ilikuwa ikimjia kichwani mwake na kujikuta hamu ya kwenda nchini Brazil ikiongezeka maradufu. Kiukweli Prince alitamani sana hata siku hiyo basi awe ndani ya ndege kuelekea nchini Brazil, hasa baada ya kumkumbuka mpenzi wake. Sasa baada ya kujifikiria pale kwa muda mrefu, alisikia sauti ikiwa inamuita nje. Prince alisimama kisha akamwangalia yule bibi na kutoka nje. Sasa Prince alipotoka nje alikuta kwamba yule Mr. Julius ndio alikuwa akimuita, na lengo lake lilikuwa ni kuelekea huko kwenda kwenye makaburi ambayo yalikuwa ya wazazi wake. Lakini vile vile alikuwa akimuuliza yule bibi alikuwa akimuuliza mambo gani, kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu sana pale ndani. Basi Prince alianza kumwambia kuhusu alichozungumza na yule bibi. Huyu bibi warabatishi, na tayari ameshajua kwamba mimi ni nani, ila sitomwambia ukweli mpaka pale nitakapokamilisha mambo yangu, alizungumza Prince. Sawa Prince, ila fanya mpango basi tukaangalia makaburi ya wazazi wako, alisema yule mwenyeji wake. Basi walitoka pale kwa pamoja mpaka kwenye makaburi ya wazazi wake na Prince. Prince alinama kwenye yale makaburi yaliyokuwa karibu na kuanza kuomba pale, na alikuwa akilia kwa uchungu kwa sababu ni muda mrefu sana ambapo wazazi wake walikuwa wamepoteza maisha. Na kiukweli Prince alikuwa amewakumbuka sana. Alikuwa akikumbuka upendo ambao alikuwa akipewa na mama yake pamoja na baba yake. Japokuwa alikuwa mdogo, lakini kiukweli aliweza kukumbuka mambo mengi sana. Basi Prince alikaa pale kwa muda mrefu kisha akainuka pale na kuanza kuondoka kuelekea nyumbani. Prince pamoja na Mr. Julius walikaa pale kijijini kwa siku mbili bila ya mtu yeyote kujua kwamba yule alikuwa ni mtoto wa marehemu Ludovick. Basi Prince na Mr. Julius walirejea pale Dar es Salaam kwa ajili ya michakato ya kuelekea kwenye mashindano ya Olympic ambayo yalikuwa yakifanyika nchini Brazil miaka miwili inayofuata. Prince, kesho naenda kukufanyia taratibu za wewe kuingia kwenye mashindano. Ila kitu cha kwanza nitaenda kutengeneza cheti cha kuzaliwa, kwa sababu sidhani kama kitakuwepo ndani kwa muda huu, alizungumza Mr. Julius. Sawa bosi wangu, alisema Prince. Hapana, mimi sio bosi wako. Wewe ni ndugu yangu kabisa, na kuanzia leo hilo jina la bosi hilo naomba uliache, alisema Mr. Julius. Sawa, nimekuelewa bosi. Samahani. Nimekuelewa kaka, alizungumza Prince. Basi kesho yake asubuhi na mapema Mr. Julius aliamka kwa ajili ya kuelekea mjini kukamilisha taratibu zote za kumuingiza Prince kwenye mashindano. Prince na mke wa Mr. Julius walibaki pale nyumbani na kila mmoja alikuwa akiendelea na shughuli zake. Sasa Prince aliamua kuvaa mavazi yake ya Kimasai na kukaa pale getini ambapo alikuwa ameshapazoea. Muda wote akili yake ilikuwa ikimuwaza kipenzi cha roho yake, Princess, ambaye alikuwa nchini kwa Brazil.
Prince alikuwa akivuta kumbukumbu za mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyafanya na Princess kipindi kile ambapo wapo katika ile hifadhi ya Ngorongoro kule. Prince alikumbuka jinsi walivyokuwa wamepeana pale kiapo cha damu. Waliruhusu damu katika mioyo yao iweze kuingiliana. Alikumbuka mambo mengi sana na kujikuta machozi akimtoka bila kutarajia. Alimkumbuka sana Princess na kujihisi kama alikuwa amekosa kitu hivi katika maisha yake. Moyo wangu kiapo changu Princess, lazima nikutafute. Prince alijikuta akizungumza peke yake. Lakini Prince alikuja kushtuka baada ya kuona kama alikuwa ameguswa begani na mtu. Alinyanyua uso wake haraka sana kuangalia ni nani ambaye alikuwa amemgusa. Lakini sasa Prince alipokuwa amegeuza macho yake kuangalia ni nani ambaye alikuwa amemgusa, alimuona pale Mr. Julius akiwa ameshika bahasha mkononi. Prince, nimekuita hapa kwa muda mrefu sana, lakini nimeshangaa huitiki, alizungumza Mr. Julius baada ya Prince kumwangalia. Nilikuwa mbali sana kimawazo, naomba unisamehe. Unawaza nini Prince? Aliuliza Mr. Julius. Nawaza jinsi gani nitakavyoingia kwenye hayo mashindano ili niweze kushinda, niende huko Brazil, alizungumza Prince. Usijali Prince, nimeshafanikisha jambo moja, ila kwa sasa inatakiwa uanze mazoezi kwa sababu wiki ijayo mchujo ndio unaanza, alisema Mr. Julius, na alikuwa akitabasamu. Pia alimfanya Prince atabasamu kwa sababu alikuwa akiona kabisa kwamba lile jambo lake lilikuwa linakwenda kukamilika, na kama swala la kufanya mazoezi kwenye upande wa mbio, Prince alikuwa akijiamini sana. Asante sana ndugu yangu, naamini kwamba sitokuangusha, alisema Prince, na alikuwa amefurahi sana. Basi Mr. Julius alimwacha pale Prince na kuelekea ndani. Kiukweli Prince alikuwa amefurahi sana baada ya kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya mchujo ambayo yangemwezesha kuingia katika yale mashindano ya Olimpiki ambayo yalikuwa yakifanyika pale nchini Brazil. Sasa Prince aling'ata meno yake na kukunja ngumi yake kuashiria kwamba alikuwa yupo tayari kwa ajili ya kupambana. Wiki kadhaa baadaye Prince alikuwa ndani ya uwanja wa Taifa. Na ndani ya uwanja huo kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wakitarajia kushiriki mashindano hayo ya mchujo. Sasa Prince aliangalia umati ambao ulikuwa mbele yake, na kila mmoja alikuwa akionyesha kwamba alikuwa akitaka kushinda mashindano yale ili aweze kupata nafasi ya kuelekea nchini Brazil. E Mungu, naomba unisaidie, alizungumza Prince, na alikuwa akijitayarisha kwa ajili ya mashindano. Sasa mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 13. Tunaendelea hapa na sehemu ya 14. Ni kukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena kama hujafanya hivyo, na vile vile usiache kucomment, kulike pamoja na kushare simulizi ambazo tunazituma hapa mpenzi msikilizaji. Na niendelee kukuomba radhi kwa kutokuwa hewani kwa simulizi hii, na imesababishwa na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tutaendelea na simulizi mpaka pale itakapokuwa imefika tamati. Kwa hiyo basi tuendelee hapa na sehemu ya 14 simulizi yetu Moyo Wangu Kiapo Changu. Karibu sana, naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti na vile vile mwandishi ni mimi hapa. Karibu sana. Sasa baada ya Prince kuzungumza maneno yale, alianza kuvaa viatu vyake vizuri akisubiri kuitwa jina lake. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yakimwenda mbio kutokana na presha aliyokuwa nayo.
Prince alikuwa akiwaangalia wale watu ambao walikuwa pamoja katika mashindano yale, ambao idadi yao ilikuwa ni 30. Basi walitengwa pale kwenye makundi matatu ambayo yalikuwa na watu 10 10 kuanzia hiyo hatua ya mchujo. Sasa Prince yeye alikuwa kwenye kundi ambalo lilikuwa la pili kukimbia, na kila kundi lilikuwa likitoa watu watatu watatu ambao wangetengeneza idadi ya watu 9, na baada ya hapo watu 9 walikuwa wakishindana kwa ajili ya kupata watu watatu tu ambao ndio walikuwa wakipata nafasi ya kuelekea huko nchini Brazil kwenda kwenye mashindano ya Olimpiki. Basi kundi la kwanza lilianza pale na kila mmoja alikuwa akionyesha uwezo wake kwenye kukimbia kwa kasi. Kila mtu alikuwa akitaka kumaliza katika tatu bora ili aweze kuchaguliwa kwa ajili ya mzunguko ambao ulikuwa ukifuata. Sasa baada ya kumaliza walichaguliwa watatu ambao walikuwa wameshika nafasi tatu za mwanzo. Kwa wale ambao walikuwa wamepata nafasi hiyo walikuwa wamefurahi sana na walikuwa wakisubiri kundi ambalo lilikuwa likifuata. Prince yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakikimbia katika hilo kundi la pili, na mapigo yake ya moyo yalikuwa yakimwenda mbio huku akiwa ametawaliwa na uoga. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndio uoga wake ulikuwa unapungua kutokana na tamaa yake ya kuelekea nchini Brazil kumuona kipenzi cha moyo wake Princess. Mbio zilianza pale kwa kasi na kila mtu hakuamini jinsi Prince alivyokuwa akikimbia kwa kasi ya ajabu na kuacha mbali sana wapinzani wake. Yaani kila mmoja kama alikuwa ameshikwa na bumbuazi hivi, kwa sababu tangu mashindano yale yaanze haikuwahi kutokea mtu akawa anakimbia kwa kasi namna ile na kuacha wenzake mbali kiasi kile. Yaani kila mmoja alikuwa akimshangaa sana Prince. Alikuwa ni binadamu wa kawaida ama alikuwa ni kiumbe kutokea sayari nyingine? Kwa sababu alikuwa akikimbia ni tunaweza tukasema hata zaidi ya yule mkimbiaji wa kimataifa yule Usain Bolt yule. Sasa watu walikuwa wakishangaa pale na walikuwa wakiulizana kwamba yule alikuwa ni binadamu ama alikuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida. Jamani, huyu ni mtu ama ni upepo? Aliuliza mmoja ya waandaji wa mashindano yale. Yaani mimi mwenyewe nashangaa na sijui watu kama hawa walikuwa wapi siku zote, alisema kocha wa timu hiyo ya riadha. Hebu ngoja tuangalie mzunguko unaofuata. Basi walikuwa wakizungumza pale na walikuwa wakisubiri tu raundi ambayo ilikuwa ikifuata. Na Prince alikuwa amefanikiwa kushika nafasi ya kwanza, ambapo alikuwa amewashangaza watu wengi sana kwa jinsi alivyokuwa akikimbia kwa kasi. Muda mwingi Prince yeye alionekana kuacha tabasamu kila mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameleta mtafaruku mkubwa sana pale kwenye vichwa vya watu. Kila mtu alikuwa akimwangalia Prince kwa jicho la mshangao na kumuona kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu sana kutokea nchini Tanzania. Huyu jamaa huyu sidhani kama tutamuweza, alisikika mtu mmoja alikuwa akimwambia mwenzake. Mimi nitapambana naye, sidhani kama ataweza kushindana na mimi. Acha kujidanganya rafiki yangu, huyu jamaa ni kiboko, nadhani yeye ndo anastahili kuwakilisha taifa letu katika mashindano. Wale washiriki waliendelea kuzungumza na walikuwa wakimwangalia Prince, ambaye Prince kwa muda huo alikuwa busy sana kuangalia lile kundi la tatu ambalo lilikuwa likiingia pale uwanjani. Hatimaye kundi la tatu nalo liliweza kumaliza mashindano na watu watatu waliweza kufanikiwa kupita pale katika mchujo. Katika watu watatu palikuwa na kijana mmoja alikuwa akijulikana kwa jina la Gerard. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakikimbia kwa kasi ya ajabu sana katika mashindano yale. Kila mmoja alikuwa na shauku sana la kutaka kuona vita kati ya Prince na yule kijana Gerard, ambao ndio walionekana ni moto wa kuotea mbali katika kukimbia. Yaani kwa jinsi hali ninavyoiona, Gerard lazima atashika nafasi ya kwanza.
alisema kijana mmoja na alikuwa akimwambia mwenzake. We, hapana. Prince ni kiboko, lazima atashinda tu, alizungumza mwenzake. Basi waliendelea pale kubishana na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akikubali kushindwa. Ndani ya mistari ya kukimbilia ambayo ilikuwa katika uwanja wa Taifa, kulikuwa na wanaume 9 ambao walikuwa tayari kwa ajili ya kupambana kuwania nafasi ya kuelekea nchini Brazil. Katika watu 9 walihitajika watu watatu tu ambao walikuwa wakihitajika kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Prince na Gerard walikuwa miongoni mwao ya watu 9 hao ambao kila mmoja alikuwa macho kuwaangalia, kwani wao ndio walikuwa ni hodari sana katika kukimbia. E Mungu, naomba unisaidie nishinde, alisema Prince na alikuwa akivuta pumzi ndefu. Basi mbio ziliweza kuanza pale na Prince pamoja na Gerard walionekana kuwa sawa. Ukimbiaji wao uliwafanya watu wawe makini sana kuangalia, sababu walionyesha jinsi gani walikuwa hodari sana kwenye kukimbia. Prince alikaza moyo na kubahatika kumzidi Gerard kwa hatua kadhaa, kisha akaibuka kwa mshindi wa mashindano yale. Kiukweli alifurahi sana na kujiona kwamba yeye ni mtu mwenye bahati sana, kwa sababu ndoto yake ilikuwa imefanikiwa. Mr. Julius naye alikuwa amefurahi sana kumwona Prince akiwa ameshika nafasi ya kwanza na kuwa miongoni mwa watu ambao wataelekea nchini Brazil kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano ya Olimpiki. Prince, hatimaye ndoto yako sasa imetimia, Mr. Julius alimwambia Prince. Hapana, ndoto yangu itatimia pale nitakapomwona Princess nchini Brazil. Hapo ndipo ndoto yangu itakapokuwa imetimia. Lakini kwa sasa bado nimepata tu nafasi ya kuelekea huko, alisema Prince. Kweli Prince, ulichokisema ni sawa, ila usijali, utamuona tu, alisema Mr. Julius huku akimwangalia Prince ambaye alionekana kwa kimya sasa. Princess, kipenzi changu, nakuja Brazil kwa ajili yako, alisema Prince huku akiwa ameshika moyo wake. Turudi sasa nchini Brazil. Nchini Brazil hali ya Princess ilionekana kuwa mbaya sana kutokana na ulinzi mkali ambao alikuwa amewekewa pale na baba yake. Princess alikuwa hawezi kwenda sehemu yoyote bila kuwa na watu wanne ambao walikuwa wakimchunga, huku akiwa amevaa vitu maalum vya kuona sehemu ambayo Prince alikuwa akielekea, na vile vile kumuona mtu yoyote ambaye alikuwa akimsogelea Princess. Kwa hiyo Princess alikuwa hawezi kufanya kitu chochote au kuwasiliana na mtu yoyote zaidi ya wazazi wake tu. Kila simu ambayo Princess alikuwa akiipiga ilikuwa ikirekodiwa kupitia vifaa maalum ambavyo vilikuwa vikimfikia baba yake. Kwa hiyo baba yake alikuwa anaweza kusikiliza mazungumzo yote ambayo Princess alikuwa akiwasiliana na wenzake ama mtu yoyote yule. Kwa hiyo maisha hayo Princess alikuwa amemchosha sana. Haya maisha mpaka lini? Hivi Prince wangu atakuwa katika hali gani kwa sasa? Alikuwa akijiuliza Princess, na alikuwa hapati jibu lolote lile. Basi Princess alikuwa akiumia sana moyo wake kila alipokuwa akimfikiria Prince, ambaye kwa mara ya mwisho alikuwa amemwacha pale porini akiwa amezilai. Princess hakuwa na mategemeo ya kumwona Prince kwa sababu ya ulinzi mkali aliokuwa amewekewa na baba yake. Alikuwa akifikiria mambo mengi sana kichwani mwake na alikuwa akipanga mbinu za kutoroka kuelekea nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kumwona Prince. Lazima niende Tanzania, alikuwa akijisemea Princess. Lakini Princess alijikuta akiwa na furaha sana baada ya kusikia kwamba mashindano ya Olimpiki yalikuwa yakifanyika pale nchini kwa Brazil. Alijua kwamba hiyo ndio nafasi pekee ya kutoroka pale nchini kwao kwa ajili ya kuelekea nchini Tanzania.
Princess akiwa na wazayo bila kujua kwamba Prince alikuwa katika michakato ya kuelekea pale nchini Brazil kwa ajili ya kwenda kumfuata Princess. Lazima nimtafute Prince, na njia pekee ni kutoroka kuelekea Tanzania. Siwezi kubaki hapa bila kumuona Prince, alijisemea Princess, na alikuwa na nia kabisa ya kuelekea nchini Tanzania. Sasa mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu? Prince anakuja katika nchi ya Brazil na Princess naye anataka kuelekea nchini Tanzania. Je, Prince pamoja na Princess watapishana njiani? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tukutane kwenye sehemu ambayo inayofuata. Na vile vile bado niendelee kusema sorry kwa kuwa hatuko hewani kwa siku kadhaa, ila bado tunaendelea na simulizi mpaka pale itakapokuwa imefika mwisho. Usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi mpenzi msikilizaji, usiache kulike, kucomment pamoja na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi hapa hii kutokea hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba bye bye, tukutane tena kwenye sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 15 na sehemu ya 16. Bye bye.